Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana, kiukweli imeshangaza watu wengi sana, hata mimi pia imenishangaza kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatukukitegemea, lakini kuna baadhi ya viashiria tulikuwa tunaviona na tukahisi kabisa kwamba kuna kitu kitakuja kuhappen huko mbele, na of course naona kama vile ndo mambo yameanza kudondokea mule mule, yani yameanza kudondokeamo, tunaweza kusema hivyo kama wa ndugu zangu wa kule kaskazini. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumefuatilia hili swala la Baba Levo, na Baba Levo bwana ametoa ya kwake. Ni kwamba Baba Levo bwana ametoa ya kwake na amedai kwamba amesuggest. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya ni kwamba amesuggest kwamba Harmonize arudiane tu na KAJALA, na pia vile vile amemkandia pia vile vile Harmonize akidai kwamba Harmonize aliamua kuachana na KAJALA na alikuwa akijaribu kuanzisha mahusiano na Paula, kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa anajua kabisa kwamba Paula alikuwa ana mahusiano na Rayvanny, yani Paula alikuwa akimkubali Rayvanny. Sasa hicho kitu cha yeye kuitwa baba mkwe na Rayvanny yeye hakukitaka, alikuwa anataka aonekane kijana na vitu vingine kama hivyo. Sasa akiitwa Rayvanny akiwa anatoka na Paula alafu yeye yuko na mama mtu, inakuwa kama vile yeye anaonekana ni generation nyingine, yani ni mzee fulani hivi. So ni kitu ambacho labda Baba Levo amekipoint kwamba alikuwa Harmonize akitaki kitokee. So ye mwenyewe akadai kwamba Harmonize alikuwa hataki kuwa baba mkwe wa Rayvanny kwa sababu kwa kipindi hicho Paula alikuwa na mahusiano na Rayvanny na yeye alikuwa na mahusiano na baba na mama yake Paula, yani KAJALA. So Baba Levo bwana, kama unavyomfahamu, ni mtu ambaye huwaga anapenda sana kukandia sana, hususan vitu ambavyo vinafanyika upande huu kuu wa Konde Music Worldwide, hususan Harmonize. Lakini pia baada ya hayo yote akaja akatoa ushauri au akatoa suggestion yake kwamba kama vipi hawa watu bwana, bora tu warudiane, yani kati ya Rayvanny, sorry, kati ya Harmonize pamoja na KAJALA warudiane. Amesuggest hivyo, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba tulimuona pia Baba Levo akiwa ana party na KAJALA, akipati pia vile vile na Mwijaku ambaye ni mdau mkubwa sana wa Konde Gang. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapa bwana kuna love kati yao, kuna upendo tu wa hali ya juu. Hebu msikilize kidogo hapa Baba Levo.
Ni mama, unakuwa ni baba mkwe, mmezeeka. Na hiyo ndo akitaki hicho yule ndugu yako fupi nyundo hataki kuonekana baba mkwe. Kwani si ndo tulimwachanisha? Au sio bana? Sio waliachana wenyewe.
Yeah, so hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni hapo nimekuwekea kama evidence kwamba mtu mzima Baba Levo bwana alikuwa akisema hivyo kwamba hawa watu bwana waliachana wenyewe na walipendana wenyewe. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku huku ni kwamba Baba Levo alisuggest kwamba kama vipi hawa wawili bwana wanaweza wakarudiana tu na wakaendelea na maisha yao kama kawaida, kwa sababu anadai kwamba anahisi kama vile kuna upendo kati yao, yani kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Paula KAJALA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
Hatupo. Warudiane, wasagamuane, wachole tattoo upya.
Kuhusiana na
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho mwisho wa siku ni kwamba Baba Levo akadondosha tu kwamba warudiane na pia vile vile kama vipi wachore tena tattoo upya, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba katika mahusiano ya KAJALA na Harmonize yalikwenda kwa kasi sana, na mwisho wa siku tukaona walikuwa wana have fun, walikuwa wanapendana, walikuwa wanaonyeshana mapenzi, na pia vile vile tukaona mwishowe wakafikia hatua mpaka wakachorana tattoo, yani Harmonize akachora tattoo shingoni ya KAJALA, akaandika ile initial name ya KAJALA pale K, na pia vile vile the same thing applies kwake KAJALA pia akachora tattoo ya Harmonize akaandika pale H. Na wote sasa hivi baada ya kuachana tu ni kwamba Harmonize alipopata show kule Kenya akaenda akafuta ile tattoo ya K akamalizia pale chini Konde Gang. Na pia vile vile KAJALA na yeye pia mwisho wa siku yeye pia katika birthday ya mwanae ni kwamba naye pia akafuta ile tattoo akaongeza pale likawa liua fulani hivi kubwa sana. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. So kati ya hawa watu wawili hayo ndo mambo ambayo yametokea. So ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba Wawili hawa tunahisi kama vile kutakuwepo na mapenzi tena yatarudi, kwa sababu ukiangalia pia vizuri kwa upande wa Harmonize, yeye ana love kwa Kajala, kwa sababu kama unakumbuka siku ambayo ile party ilivyotokea, ambapo tuliona kwamba Kajala alikuwa akipati sana nyimbo ile ya Harmonize ya Sandakalawe, ni kwamba alikuwa akicheza sana Kajala, na kumbe siri ikaja kutobolewa na Harmonize kwamba ni wimbo ambao alikuwa akiupenda sana, na Harmonize aliposti ile video na akaelezea kiundani kwamba ule wimbo wa Sandakalawe ni wimbo ambao aliandika na kurekod, na kipindi ambacho anaandika na kurekodi ule wimbo wa Sandakalawe alikuwa yupo pamoja na Kajala katika mapenzi, yani walikuwa bado wanaishi pamoja. Na baada ya kufanya hivyo basi alimsikilizisha Kajala kwa mara ya kwanza kabisa, na ni wimbo ambao yeye mwenyewe Kajala aliupenda sana. Sasa baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukagundua kwamba wawili hawa bwana bado kama vile kuna feelings, kwa sababu hii kitu ni kwamba Harmonize aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, na hata katika party, katika birthday ya Kajala Harmonize pia aliposti na kuandika maneno mabaya kabisa. Aliandika maneno mazuri mno ya kumtakia heri ya kuzaliwa Kajala, na pia vile vile akadai kwamba anamheshimu sana Kajala kwa sababu ni mwanamke ambaye alimpa nafasi katika maisha yake, yani alimpa nafasi katika maisha yake na waliishi vizuri na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo Harmonize. So Harmonize amekuwa akishow love sana kwa Kajala na amekuwa akishow love wazi wazi, yani sio kwa kuficha. Amekuwa siku ya birthday anamkumbuka, anaposti, na pia vile vile katika Kajala akisupport kazi zake na yeye pia anaposti, na tumeona pia Kajala naye pia ameshow love kwa Harmonize, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua kwamba Kajala ame move on, hata Harmonize pia haja move on, yani wote hawana wapenzi, inaonyesha kabisa kwamba wote wako single, hatujajua kama nani ana date na nani. Lakini kwa upande wa Kajala yeye pia alishow love kwa Harmonize kwa alionyesha support, kwa sababu alikuwa akicheza sana wimbo wa Harmonize. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye bila shaka deep down labda kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa bado wanapendana. So Baba Levo amekuja kupigilia msumali tu na kudai kwamba kama vipi bora warudiane. So hatujui, labda kuna hivyo vitu ambavyo tayari viko chini ya carpet. Tutajua zaidi, tutalifuatilia hili swala kiundani. Lakini hapa kuna baadhi ya watu wameweka maoni yao kupitia page za Instagram. Kwa mfano hapa Richard amesema kwamba bwana, sometimes kuna baadhi ya watu wao ni Konde Gang chini chini, yani huyu H Baba sorry, huyu Baba Levo ni Konde Gang chini chini. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Lini amesema kwamba bwana, amecheka sana, alafu akasema kwamba jamani, huyu mtu mimi nampendaga tu, yani anadai kwamba yani yeye anampendaga tu Baba Levo. Kuna mtu mwingine anaitwa Official Mao Junior 92 amesema kwamba bwana, warudiane na wazagamuane. Mtu mwingine hapa anaitwa NBA RT amesema kwamba bwana, haki haaminiki kabisa huyu jamaa. Yani anamaanisha kwamba bwana Harmonize haaminiki kabisa na kuna uwezekano kweli wakarudiana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.